Migogoro kwenye dini, migogoro kwenye dini. Na huu ni ujumbe wangu wa kanisa la KKKT. Hebu wasovu migogoro yao haraka. Mungu hataki watu wa dini hasa wa Kristo kupelekana mahakamani. Nini wanachohangaikia maaskofu na wachungaji? Kitu gani? Taratibu si zipo kama mmeambiana kwamba tunaongoza hivi hivi hivi. Mchungaji akikosea anapewa utaratibu huu. Kuna miongozo. Mchungaji umekosea, kaa pembeni. Na wewe mchungaji umekosea, kaa pembeni. Acha, tulia. Unatengeneza viaransi dhidi ya hao viongozi kwa ajili ya nini? Unatafuta nini? Hiyo kazi ni ya Bwana, sio ya kwako. Ni kazi ya Mungu, sio ya kwako. Kabla wewe kulikuwepo na watumishi wengine na hawapo, wengine wamestaafu, wengine wamefariki, hawapo, na wewe utaondoka tu. Hebu kanisa la KKKT likae pamoja, litoe hii aibu, litoe hii aibu kwenye mwili wa Kristo, litoe, lifute haya mambo. Ni kanisa kubwa, kanisa zuri lenye heshima. Hivi vitu hivi kwenye magazeti, yeye askofu wamejiungana, me I don't like it. Kama mwili wa Kristo haifai. Kipindi hiki cha tafakari ya Pasaka kuelekea Christmas, leo ni Jumamosi, Yesu akiwa kaburini. Hebu kanisa la KKKT wachukue ujumbe huu, iwasaidie. Kwa nguvu ya Yesu akashinda kaburi na mauti, washinde hizi kesi wakazifute haraka. Wakubaliane, waache wamtumikie Mungu. Watu wanahitaji kumuona Mungu, wanahitaji kwenda mbinguni, wanahitaji kuambia mambo ya Mungu. Full stop kwa jina la Yesu.